Sasa najua kila mtu anataka kwenda kupumzika chumbani kwake. Bikomba na binti yako pale kwenye ngazi, kabla hujapanda kuna chumba kile, ni chumba chetu cha wageni. Kwa hiyo wewe na binti yako mtalala pale, kile ndio kitakuwa chumba chenu. Alafu Ezra na mwenzako Fifi, nyinyi wanandoa, atakuelekeza hapa. Kulikuwa kuna kijana anaitwa Alex, mtatumia kile chumba chake. Sawa? Wewe utaenda kulala kwenye chumba cha dada yako kule juu, chumba cha Fifi. Pengine labda ukipata ile hewa iliyobaki mule itakuambukiza, utakuwa na akili kidogo. Sasa akili huna, nafanya namna gani? Sasa nitumie hata mbinu za kienyeji. Ukipigwa pigwa na upepo ule na mabaki mabaki yale kidogo, labda utakaa sawa. Haika sawa. Tumeelewana jamani?
Asante
Ah? Tuko sawa.
Mbona hujasema mama atatumia chumba gani?
Hivi wewe Ruby una matatizo gani? Wewe kichwa chako kina nini? Kuna vurugu gani huko kichwani kwako? Jamani, kila mtu amefahamu kichwa chake. Ish buku tutakutana kwenye chai.
Asante dokta.